Kufikisha hii rai kwetu, kuita mkutano mkuu wa tawi wa Chadema ambao umejumuisha vile vile wananchi, kwa sababu sisi tunaamini chama cha Chadema sio chama cha kuzungumza masuala ya chama peke yake, bali ni sauti ya watu, ni chama ambacho kinasikiliza watu na kinafuatilia masuala ya watu. Mliponiambia kwamba jengo hili lilikuwa ni mali ya wananchi kwa ajili ya kuwa serikali ya mtaa, ofisi ya serikali ya mtaa, niliwaomba vielelezo mwenyekiti.
Ndio.
Na mkanipa makabrasha mengi mengi kidogo ya vielelezo, na kati ya vielelezo hivyo nikachukua kimoja kwa haraka haraka ambacho nitakirejea leo, ambacho hiki ni hati ya makabidhiano ya ardhi ya hili eneo, ambapo inaanza kwa maneno mimi Abdalla RK Kundia. Abdalla Kundia ndo alikuwa mwananchi mmiliki wa asili wa eneo hili. Mwananchi huyo mwaka 2009 akaamua kuingia mkataba wa kuwapa serikali ya mtaa kwa ajili ya kujenga ofisi ya mtaa. Kwa ardhi ilitolewa kwa wananchi kwa ajili ya kujenga ofisi ya mtaa, na ushahidi wa mkataba huu hapa. Na baada ya wananchi kupokea ardhi hii, kwa vielelezo mlivyonipatia, inaonyesha kwamba mwaka 2018 wananchi wa eneo hili la Saranga, wakati wanaitwa mtaa wa Saranga kabla hujagawanywa kuzalisha mtaa wa Ukombozi, wakachangishana, na kwenye vielelezo humo kuna mpaka baadhi ya nyaraka za ununuzi wa vifaa vya ujenzi. Risiti mojawapo ya ununuzi hii hapa. Ujenzi ukafanyika, ofisi ya mtaa ikahamia hapa na ikafanya kazi hapa, na mkanipa mpaka ushahidi wa picha ikiwa ni ofisi ya mtaa na inatumika kama ofisi ya serikali ya mtaa.
Picha mwanzo ilikuwa ndio hiyo.
Lakini mwaka 2019 kukatokea uporaji wa uchaguzi, watu wakahujumiwa, wakaenguliwa, na sisi tukaamua kutoshiriki uchaguzi ule haramu. Wale waliopandikizwa kuingia kwenye uongozi, kama ambavyo waliingia kwa wizi kwenye uchaguzi, kazi walioanza nayo ni kuiba mali za wananchi. Wakaamua kuiba mali hii na kuikabidhi ofisi na kugeuza kuwa ofisi ya CCM, wakapaka rangi hizo za CCM. Sasa kwenye mkutano wa tawi na maandishi wakaweka ya CCM. Kwenye mkutano wa tawi mmenitaka nitoe kauli na mmezungumza vile vile mkihitaji chama kiwaunge mkono kwenye hatua za kisheria ambazo mnataka kuzichukua. Mimi naomba niwaambie ndugu zangu wananchi wa mtaa wa Ukombozi na wanachadema wa Ukombozi, hatua za kisheria zinapaswa ziwe hatua za baadaye, lakini lazima tuanze na hatua zingine. Lazima muanze na hatua nyingine. Jambo hili mimi nafahamu TAKUKURU wana taarifa nalo, mkurugenzi wa halmashauri ana taarifa nalo, ofisi ya mkuu wa wilaya ina taarifa nalo, CCM makao makuu wana taarifa nalo. Kupitia mazungumzo na nyinyi leo, nitake tu hawa ambao wana taarifa, mkurugenzi wa halmashauri, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa TAKUKURU, CCM makao makuu, Rais Samia, naibu katibu mkuu wa CCM Macha, wajitokeze waseme iwapo wao ndio waliwatuma viongozi wao kupora mali ya wananchi.
Safi sana. Tunataka ofisi yetu.
Na kama hawajawatuma, mamlaka zote hizi, wilaya, mkurugenzi, TAKUKURU, CCM makao makuu, kama hawajawatuma waje hapa mtaa wa Ukombozi warudishe ofisi hii kwa wananchi ili itumike kwa ajili ya ofisi ya mtaa.
Sema, tunataka ofisi yetu.
Na kwa kuwa jambo hili limekaa muda mrefu, tutoe muda tu wa jambo hili tusikie sauti za upande wa pili. Unasema muda gani? Wiki moja, wiki mbili?
Tunatoa wiki mbili.
Wiki mbili. Baada ya wiki mbili, kama hatua hazijachukuliwa, tutarudi tena hapa na tusilaumiane kwa hicho kitatokea baada ya wiki mbili.
Kwa hiyo mimi hilo ndo naweza kusema. Manake ni rahisi sana waporaji wa mali wakataka mkimbilie mahakamani ili mkae miaka mingi mahakamani, mnasubiria kesi, mnasubiria kesi, mnasubiria kesi, huku wamepora jengo hili limekuwa mali ya CCM, alafu ofisi ya mtaa imekwenda kupanga, alafu inatumia pesa za wananchi kulipa kodi wakati kuna jengo la wananchi liko hapa. Sasa hakuwezi kutumika kisingizio cha kuchelewesha hili jambo. Tutake kauli za wahusika na hatua za wahusika, na wasipochukua hatua tutarudi tena kwa ajili ya hatua zaidi. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.